This is your Jomba Mwabili Mwagodi coming to you from Mogondo Ward in Emurua Dikirr constituency. Mogondo is the home of the late Johana Ng'eno Ngong, who is the former MP who died in a helicopter crash here, not here in Mosop, Nandi County, on February 28th of 2026, which has led to the by-election, which, as you had requested, my viewers, nilikuja kucover. And while I'm covering the by-election, I'm also meeting the people of Mogondo. I'm meeting the people of Emurua Dikirr. Weka sim silent bwana. And as we proceed, as you all know, on the ground, whenever we go on the ground, we meet the people. Hapa kwa Mwabili Mwagodi TV hautawahi kuona sijui Edwin Sifuna, sijui Atwoli, sijui nani. Hapa tunakutana na wale ambao wanafanya maamuzi, the voters. So tutaanza kwa kujitambulisha majina. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Leonard from Morgan, but niko Mogondo Ward.
Asante sana Leonard, karibu sana kwa Mwabili Mwagodi TV huku YouTube.
My name is Isaac Mweti Rotich. I am a voter for Mogondo Ward, Emurua Dikirr constituency. I'm voting for Cheramboi polling station.
Umepiga kura? Evidence, Evidence iko wapi?
Yes. Iko hapa. Kuna kitambulisho.
Na kwa kidole.
Bado ndaelekea kupiga kura.
Haujapiga kura? Huyu jamaa anakuwa na mchezo sana. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Robert Keron from Kilgoris and Kisiara. Polling station yangu ni Kisiara, Ololmasani Ward.
So kitu nataka tuongelee ni, nataka tuanze kwanza na historia ya Emurua Dikirr. Sawa? Hebu munieleze Emurua Dikirr ilianzia wapi?
Emurua Dikirr ilianza wakati kuna ile clashes ya 2007 ambaye marehemu Johana Ng'eno aling'ang'ania kiti cha MP katika Kilgoris ama Transmara kwa ujumla, ilikuwa inaitwa Transmara na ilikuwa Kilgoris. So ikafika hiyo time wakati Ngong alishinda Mheshimiwa Tunai Sunguli akiwemo na Konchela.
Konchela.
So wakati Mheshimiwa Ngong alishinda hao wale watatu, vita ikatokea hadi tallying center ikachomwa, ikakuwa nullified hiyo kura zote ambazo zilipigwa 2007. Johana Ng'eno wakakuja wakakaa chini na President Kibaki hiyo time akakuja akagawa nchi ya Emurua Dikirr ikuwe inajisimamia, si Kilgoris tena, ikakuwa Transmara East na ile side ya Kilgoris pia ikakuwa Transmara West. So Johana Ng'eno marehemu akakuja akasimama MP katika Emurua Dikirr na katika hizo kura zote yeye ameshinda kando na sitting government. So Johana Ng'eno alishinda 2013, akashinda 2017 na akashinda 2022. Hizo kura zote ambazo alipigiwa kutoka 2013 mpaka 2022, hakuna uongozi ambaye ilikuwa inasimama naye Ngong akashinda na hiyo uongozi ya upresidency. Yeye amepigiwa kura kutoka chama cha KNC 2013, 2017 akapigiwa katika mrengo mwingine pia, 2022 akapigiwa katika KANU na baadaye akakuja akaungana na UDA ambaye inaongozwa na President William Ruto.
Ah, asante sana Robert. Now, Leonard, I have a question for you. Niko na swali kwako. Mimi ile muda kidogo nimekuwa hapa Emurua Dikirr, nimegundua ya kwamba hii ni jina ya Kimasai. Sawa? Lakini hapa watu wengi ni Wakipsigis. Unajua watazamaji wangu hawajui vitu. Sasa hebu tuambie ilifika aje ikakuwa Emurua Dikirr jina ni ya Wamasai lakini hapa ni Wakipsigis wanaishi?
Kitambo watu walikuwa wanaishi Bomet, Wamasai walikuwa wanaishi Bomet. Hata sio hapa tu, Narok County.
Hata huko Kaplong kuna majina ya Masai, especially Manyata. So the more Masai wakisonga wakienda huko upande wa nini Masai Mara, Kipsigis ndio wanafuata pole pole. That is why Emurua Dikirr originate from Masai name, sio Wakale. So kitambo Wamasai walikuwa wanaishi hapa, wakiendelea kuhama ama wakiendelea kusonga ndio wanaendelea kuuzia Wakale mashamba. So wakiuzia Wakale mashamba wanaendelea kusonga. So wakiendelea kusonga nini majina ndio inabaki. Thank you.
Oh, so Wamasai walikuwa wanaishi hapa. Sawa? Lakini wao wanachunga ng'ombe. So wanaamka wanasema hapa tunaondoka, wanauza shamba, wanasonga ndani.
Wanaenda.
Ah, okay. Asante sana. Na hebu tuambie hiyo uhusiano ya Masai na Kipsigis ilikuwa aje?
Uhusiano ya Wakalenjin na Wamasai
Ni Wakalenjin ama ni Kipsigis?
Ni Kipsigis na Wamasai.
Kalenjin ni kila mtu hadi Mnandi. Ama
Ya Masai na wa Kipsigis. Alikubaliana ya kwamba kitambo ilikuwa na kina babu zetu kitambo, akahusiana mashamba, mababu zetu ndio alipatia Masaini ng'ombe ndio upate nini mashamba. Akakuja hivi kidogo watu Masai anasema watu wa Kale ndio tuliushia shamba, hiyo shamba ilikuwa ya watu wa Kale. Sasa ukisikia jina Emurua Dikirr ilikuwa majina ya Masai. Hata ukienda mahali inaitwa Ololmasani, Ololmasani ni Ololmasani watu, hiyo ilikuwa majina ya Masai. Kutoka hapo Bimbiniet tunaenda mpaka Ololmasani, hapo ni majina ya Masai. Na kitambo wa Masai aliishi hapa mahali Dikirr hapa, so akakuja kuuza mashamba, wa Masai akaanza kurudi kurudi mpaka mahali anaitwa Soit, anaishi huko. Sasa akauza kuushia Wakale shamba kuanzia hapa kwenda mpaka Bomet, wapi Kericho, yote ilikuwa ya Kalenjin na Masai.
Oh, hadi Bomet Masai alikuwa huko?
Mahali inaitwa Manyata.
Oh,
We, nimeishi Bomet sijaijua Manyata. Manyata iko wapi?
iko side za Kaplong, hiyo area Syria. Naona in fact Syria ni kwa Wamasai.
Huko ni kwa Wamasai?
Walikuwa wanaishi hapo. Haya, ukuje kama Kilgoris, hii jina Kilgoris ilikuwa ya Kipsigis, inaitwa Kipkoris. Ukiwa Kilgoris pia kuna mahali inaitwa Changoi.
Ni Changoi nimefika, factory, tea factory nimefika.
Changoi. Ukuje mahali inaitwa Mugulelda, hapo ni maeneo ambayo Wakipsigis walikuwa wanaishi. Sasa huku Dikirr Wamasai walikuwa wanaishi pande hii, Wakipsigis wanaishi pande ile. So ikafika hiyo time sasa Wakipsigis wakafukuzwa kutoka ile side wakakuja pande hii, ndio Wamasai wakaenda hiyo pande hiyo ya Kilgoris, Lolgorian huko yote. Hata Lolgorian pia Wakipsigis walikuwa wame occupy.
Hebu niwaulize, nyinyi maisha yenu ya Kipsigis na Wamasai ni vita tu, kufukuzana tu? Leonard.
Kitambo tulikuwa na vita kali sana hasa during 2007 election. So wakati tulikuwa tunapiga nini kura, tukapiga kura, lakini vita ilitokea huko Kilgoris juu the late Johana Ngong alikuwa amewin hiyo nini kwa chama yake. So Wamasai walifanya mkutano na Kipsigis. So walipofanya mkutano wakasema juu Transmara ni kubwa, walisema wacha wacarve Emurua Dikirr ikuwe another constituency. Na among the eight constituency wenye walikuwa wanatoka kwa 2007 during that time. So vita yenye tulikuwa tuko nayo huko ilikuwa tu ya nini siasa. Sometimes ilikuwa ya kuiba didi, kuchoma ng'ombe, no, kuchoma manyumba,
Kuibiana ng'ombe, kuibiana ng'ombe.
kuibiana ng'ombe na wakati mwingine ni vita yenye tulikuwa tunawana bure juu ya kisiasa. So walipoongea walisikizana na wakakubali. Mpaka saa hii Wamasai walikuwa wamesema ndio hii vita iishe, heri waeke hiyo lami yenye inaenda kuanzia Bomet mpaka ikuje huko Kilgoris na inaenda huko straight mpaka mpaka Ang'ata Barikoi mpaka iende hata Tanzania. So hiyo lami immediately nini walipotengeneza hiyo lami, vita
Ikapungua.
Ikapungua na hakuna hatujawahi sikia mpaka saa hii. Sa.
Okay. Nikuulize sasa, tukirudi sasa leo, mulipoteza mbunge wenu, na kitu ya kunishangaza zaidi ni sijawahi kuona mwanasiasa anapendwa kama vile nyinyi mnapenda Ngong. Siwezi kusema mlikuwa mnapenda because bado mnapenda Ngong. Hata mpaka sasa hivi mnaongelea Ngong. Hebu niambie wewe Ngong, hapa ukiishi hapa Mogondo, ulikuwa unaishi aje na yeye wewe? Wewe ulikuwa unaishi aje na yeye? Unamjua hivyo? Mnajuana hivyo? Mlikuwa mnajuana hivyo?
Mi najua. So kutoka juzi tu ndio tulipoteza mbunge wetu Johana Ng'eno. Ng'eno ndio alipenda kukaa na watu saiti, hata ikikuja town anakaa na watu. Yeye alikuwa na lugha mzuri kwa watu, wakina mama, vijana na wazee. Ndio anapenda kukaa saiti na wale watu. Saa ingine anakaa na wazee, saa ingine wakina mama, saa ingine ni vijana, saa ingine ni wanafunzi. Anajadiliana na wanafunzi na watu wote, ndio ijulikane Ng'eno ndio ilipendwa na watu yake ya Emurua Dikirr. Ndio yeye ndio anasikika, anasikia maneno ya watu ambao wako chini. Na wakati yeye ako ruhusa anakuja kutembea na wananchi, kutembea kwa manyumbani za kila mtu, kukula githeri nini yote yote, kukaa kukula viazi vitamu, kukunywa chai, hata sherehe za utamaduni zetu ya Kikalenjin yeye anakuja kila kitu hapa. Ng'eno ndiye alikuja na Ng'eno ndiye ilikuwa the hero for this constituency.
Niliona time fulani yeye alikuwa Niliona time fulani pia alikuwa anaenda mpaka anashika hiyo jembe ya ndume mpaka anatoa hiyo sauti ya
Microphone. Jembe ya ndume nini?
Hiyo kajembe ya hiyo ya plough.
Oh, ya kulima.
Lava, yes, lava.
Yes. So that time Ng'eno wakati alichimba, alienda kulima shamba na ng'ombe, yeye ndiye anakuja kushika jembe ile ya kulima shamba na oxen ile ya kulima shamba naye. So ndio ilijulikana ya kwamba Ng'eno ndiye anapenda watu na anapenda kufanya kazi zake za nyumbani. Hata saa ikienda kwake hivi, kuna mamboka kidogo yenye ameweka kando hivyo, kuna mahali pa kulima kidogo, kuna nini nini mavitu mingi, hata nini machungwa, kila kitu aina ya matunda matunda.
Umegusia kuhusu viazi vitamu. Kwa lugha ingine mnaitanga aje?
Naitwa rabuon.
Marabuoni. Bas, sasa marabuoni.
Bas.
Ngoja kwanza. Wajaluo wanaitaje hiyo kitu? Rabuon.
Rabuoni.
Rabuon.
Wakipsigis mnaita marabuon.
Naitwa rabuon.
Rabuoni.
Marabuon. Okay, so now let me ask you. Okay, speak on Ng'eno.
Okay, sasa kando ya hayo the late Ngong alikuwa na roho nzuri. Yes, alikuwa anasaidia watu wengi sana, hasa sio ya kutoka tu hapa Emurua Dikirr, hata wa huko Bomet, Kericho, mpaka hata huko Uganda alikuwa anasaidia watu wengi. That is why watu walikuwa wengi wakati huo. 2007 election, si eti Ngong alikuwa anachukua kiti akienda URP ama hii tunasema UDA ama KNP, si kwa sababu watu walikuwa wanapenda. Ngong 2007 Ngong alisema a good leader doesn't take the people the way they want but always take the people the way they're supposed to go. That is why alichukua kiti. Mpaka saa hii hakuna mwenye aliweza. Sasa.
Poleni sana kwa kumpoteza mbunge wenu Bwana Ngong. Mimi the reason nimekuja Emurua Dikirr is because I come from Taita Taveta County. Sitaki kuongea mambo mingi, but kule kwetu my governor is independent, my MP is Wiper, my MCA is DP, my senator is ODM. Hatukuwa kwa serikali 2022. Sawa? Saa hii kwetu sisi tunasema tutam. Governor amevaa UDA, amelazimishwa kuvaa UDA. Huwa ni kitu ambao tuna complain sana. Nimefika Emurua Dikirr saa 12 asubuhi. Mtu ya kwanza salamu anaambia Robert ni Wanda.
One time.
Hebu mniambie, nyinyi mlikuwa Kwa serikali 2022. Nini ilifanyika? Mumefika hapa.
The magnitude for this government, tunasema kama watu wa Kalenjin tunasema the government ni yetu.
Kipsigis, not Kalenjin.
Tuseme Kipsigis, tunasema hii serikali ni yetu na sisi tulichagua mtu aende State House. Na Ruto akasema kwamba yenu nitaleta. Kama watu wa Kipsigis tunasema utaleta aje yetu, na kama watu wa Kisii ni watu wa opposition, unakuja kupita juu unaenda huko mahali opposition counties unaenda kufanya kazi. Kama sisi watu wako ndio tunasema hiyo ni watu wangu hiyo. Unasema hiyo ni yangu, yenu nitakuja. Kwa Kalenjin language anasema ule ni boga aibu.
Bo?
Mboga aibu.
Anasema ni boga aibu ya nyumbani nitaleta.
Ni poko ya nyumbani.
Boga hivi, boga hivi.
Hamwezi kungojea.
Ni boka au aibu.
Aibu. Kasema hawezi kuja. Kama sisi watu wa Kipsigis tulisema kwamba ngoja kura kwa State House tutakuletea. Kwa sababu yeye ndio tulisema yeye nitakuja. Sisi tuliambia ngoja kura kwa State House tutakuletea.
Okay.
Hivyo.
Yeah. Leonard.
Sema.
Ongea.
Aya.
Ongeza tu. Ama utaongea Robert akimaliza.
Yes, wacha niulize. Issue mnaonaje hii issue maybe kama nilikuwa nimesikia hii story na Kiptagich huko estate ya Kuresoi North, kulikuwa na hii issue ya Kefoko, shamba ya Kefoko. Kulikuwa na issue ya Ang'ata Barikoi. Wakipsi Tinderet pia nilisikia na hapo hiyo sehemu zote ni ya Wakipsigis. Nyinyi mnaona kama Wakipsigis wanapelekwa vizuri ama wanateswa?
Watu wa Kipsigis serikali ndio anatesa sisi kwa sababu anasema watu wa Kalenjin ako na shamba wa Kipsigis anasema ako na shamba yenye hakuwa yao.
Wakipsigis
Akasema hiyo mashamba si zenu. Kama ile ya Ang'ata, ile shamba ya Ang'ata ilikuwa ya watu wa Ang'ata huko zamani, wakina babu zetu alikuwa huko, akasema wale watu ambao kwa Ang'ata alitoka Bomet kupelekwa huko Ang'ata ikuwe kinga ya pota ya Tanzania na Kenya.
Ikue kinga ya boda ya Tanzania na Kenya.
Huko mahali watu wanatoka, kuna watu ambao wanaitwa Wakuria huko, anatoka Tanzania anakuja kuiba ng'ombe kwa Ang'ata. Zamani watu wakakuja kutoka watu wa Bomet, akashika watu huko akapeleka wapi? Ang'ata, aenda kuwe kinga ya border. So kama watu wa
Wamasai Syria ndio waliwapeleka hao watu,
Masai Siria ndio alipeleka wale watu huko. Kama sisi watu wa Kipsigis tulijua kwamba hii serikali yetu ananyanyasa Wakale tangu zamani hadi ya leo inaendelea kutesa watu wetu ya Wakalenjin. Sasa hata unaangalia watu kutoka Mau. Sasa hii watu anaishi mahema, shamba yao imesema ati hapa ni forest, hapa ni nini. Na President Ruto ndio alijua hiyo maneno wakati yeye ilikuwa deputy ya Uhuru. Yeye ndio anajua hiyo maneno ilianzia wapi.
Mau ilianza before akuwe deputy. Si ilianza ile time na Raila?
Na Raila ndio alitatua mpaka inaenda line kidogo. Sasa Ruto wakati alikuwa deputy na Uhuru,
ndio hiyo ikaanza.
hiyo ikaanza, akasema hapa ni mahali Wakalenjin anaishi ni forest.
Naomba kuuliza. So Ngong alikuwa anapigania hizi mambo za mashamba.
Kabisa. Ngong ndio alipigania hiyo Mau, watu wapate haki yao, hata pia ya Ang'ata alipigania kila mtu apake mahali yako.
Okay. Nakumbuka pia last clip I think almost 3 weeks before marehemu afariki, kuna clip alitoa kwamba kama ni mashamba na wanataka kuniua nayo waniue, na aliongea Kipsigis na akasema siwezi omba masome ng'eta kale masome ng'eta ne so
Unajua Robert unanipatia huyu ananipatia kazi ya kwenda kutafuta hiyo clip.
huwezi,
Niweke, lazima niweke hapo because sasa watu wanataka kuona hiyo clip.
so akasema hawezi omba msamaha mtu yeyote kwa sababu ya hizo mashamba hii ya Ang'ata, juu alikuwa anapigania hii ya Ang'ata, anapigania ile ya Kuresoi na hii ya Mau. So Ngong alisimama na Wakipsigis wote mpaka Kericho. Ulikuwa unasikia ile time ya Brooke Wakati watu walikuwa wanapigwa huko, yeye pia alienda akasimama. But kuna mtu anaitwa Aaron Cheruiyot ambaye ni majority leader, hujaisikia akipigania hao wa Kipsigis, na yeye mwenyewe ni Mkipsigis.
Naomba kuuliza, turudi kwa by election. So kuna candidate wa UDA, anaitwa nani wa UDA?
David Kipsang Keter, Dollar Line.
Dollar.
Dollar Line.
Dollar Line.
Yes.
Na wa DCP?
Vincent.
Kibet Rotich.
Vincent Kibet Rotich.
Ukiangalia wewe Leonard, usituambie kama umepiga kura gani. Nani anashinda leo?
Dollar Line.
Ndio anashinda?
Yes.
Okay, kwa nini?
Wajua kuanzia 2007 alikuwa number 2. 2013 Dollar Line alikuwa number 2. 2022 alikuwa number 2. Saa baadaye akatoa kitu inasema ot kesom kwa Kikale.
Maana yake ni nini?
Yaani hata kama ni kuomba.
So
Ameomba sana.
Ameomba sana.
Hata kama ni
wacha nikurudishe nyuma, yeye Dollar Line hakung'ang'ania kiti yoyote 2007, alianza 2013.
So that is why that is
Baada yes.
But during 2007 alikuwa na anaomba na marehemu Ngong.
Lakini Robert, wacha amalize point yake. Ameomba sana. Endelea tu.
Alikuwa anaelewana na yeye.
Hati anasema aje Kikale, Kipsigis?
Hata
Ot kesom.
okay.
Ot kesom. Hata kama ni kuomba.
Okay.
Hata kama ni kuomba.
Hiyo nimeelewa. Hata kama ni yani nimeomba nimechoka.
Hata wakati alikuwa anatembea na the late Ngong. Ngong hakuwa na magari. Ni yeye ndiye alikuwa anasaidia kwa upande wa Kilgoris. Hata kuna vita yenye tulikuwa nayo kwa huko Ang'ata kuna Wakuria. Ni yeye ndiye alisaidia yeye mpaka saa hii, mpaka nini, mpaka wakati nini.
Alikuwa anasaidia Ngong.
So hata yeye mwenyewe Ngong alisema wakati naenda huko juu, sijui ya president ama ya nini, atawachia ya MP. That is why watu wengi wamependa yeye na watu wakambea wataamua kupigia. Na hiyo atachukua.
Okay.
Nani anashinda leo?
Kwa maoni yangu nikiangalia, the man of DCP will be a winner because that man is speaking in confidence. Kwa sababu unajua yule mjamaa ya DCP anasema kwamba nitasimama na nitaunganisha Wakalenjin wote kutoka hapa, kutoka Ang'ata, Narok, Kericho, Bomet, Nakuru, Nandi mpaka Uganda. Sisi wote ni Wakalenjin. So yule mjamaa ya DCP ndio alipata hope kutoka hapo kwa sababu kikusa Wakale kuanzia Ang'ata mpaka Uganda. Lakini yule mjamaa ya UDA David Kipsang Keter Line alisema kwamba kama nikipata hii kiti ya MP ya Emurua Dikirr nitaserve watu wa Dikirr peke yao. Sisi kama raia tuliambia kwamba utaserve aje watu wa Dikirr na watu wa Ang'ata? Na hiyo watu wa Ang'ata na watu wa Ang'ata na Dikirr sisi ni kabila moja. Na wale watu ambao kwa Ang'ata ni yetu tena. So utasema nini? Kasema bana, nitamalizia Emurua Dikirr, watu wa Ang'ata ni yako Kilgoris. Tuliambia kuanzia hapa kwenda huko yote ni Narok. Na huko Ang'ata watu wako ambao wanaishi Ang'ata ni Wakalenjin kama sisi. Na Tola na yuyu mtu ya DCP akasema kila kitu Ng'eno ambaye alifanya nitafanya. Na upendo ambaye anapenda wakina mama anapenda. Mtu wa DCP ndio alisema hivyo maana. Akasema na mkono ambaye alishikana na wazee tunaendelea hivyo hivyo. Vijana pia na wanafunzi. Na mimi naendelea kujenga mashule ambaye Ng'eno ilijenga kufika katikati. Hakukamilika, akasema nitakuja kukamilisha. Mtu ya DCP ndio alisema hivyo. Kama watu wa Dikirr tuliangalia huyu mtu ya DCP ako na maoni mazuri, kwa sababu kama mtu anakumbuka video ambayo Ng'eno alifanya ni afadhali. Kama mimi ingekuwa kiongozi, ningefaa kufanya ile maneno Ng'eno alifanya. Kwa sababu kitu ya maana ni kufanyia watu ambao kazi Kama wanafunzi ni kulipia shule, kama saa ingine kuna CDF, saa ingine kuna CDF yenye inabaki, nasema wapi familia yenye ako chini, anasaidia mtoto mmoja, anasaidia ingine yenye ako university nini yote, yani tu kusaidia hapa na hapa. Kwa upande ya Ng'eno, kama umeangalia Ng'eno, watu wa Dikirr ndio alipenda Ng'eno kwa sababu Ng'eno ndio anasaidia kila mtu na Ng'eno ndio alikuwa na roho mzuri kwa watu wake na anapenda watu wake. Sasa pia watu wake ndio alipenda Ng'eno. Kwa uongozi ya Ng'eno hukusikia kelele. Kama watu wa Dikirr tulipoteza mtu ambaye ilikuwa shujaa sana kwa hii constituency yetu ya Emurua Dikirr. So the Ng'eno, wakati Ng'eno ilikuwa 2020, after tuseme 2023, akasema kwamba hii constituency maneno kule, akasema kwamba kitu ambayo nitafanya kwa hii constituency si kama ya 10 years imeisha. Akasema nitaleta hii constituency ikuje mahali inatakikana ikuwe constituency mzuri. Ng'eno ndiye alisema hivyo. Akasema kwamba nitasanya wanafunzi wote ya university, college, secondary na hata ya GSS, nitalipia mashule. Akasema kwamba itakikane yule wanafunzi wote ya high school na ya GSS, yani mzazi alipe 500 kama ile ya Ndindi Nyoro. Najua ukienda constituency ya Ndindi Nyoro mzazi tu analipa 500 na kila madarasa huko ameweka tiles chini. So tukikuja hapa Emurua Dikirr, wakati Ng'eno ilikuwa uhai ilisema kwamba nataka nijenge kila darasa nitaweka tiles chini ikae kama ya Ndindi Nyoro. Tuliambia kwamba ukifanya hivyo poa, kila kitu iko sawa. Sisi hatuongelei kuhusu hiyo kwa sababu wewe ni mbunge, unajua kitu ya kufanya.
Nataka tumalize, muda wetu umeisha. Lakini kuna kitu very important nilikuwa naomba kuuliza especially kuhusu barabara. Kuna barabara nimefika kunaitwa
Olchapasai.
All
Olchapasai.
Hiyo jina ni ngumu. Olchobose.
Olchapasai.
Olchobose. Hiyo barabara ilikuwa launched na President Ruto on 20 President Ruto alilaunch May 2025.
Ruto. 7th May.
7th May last year.
2017.
Last year.
2025 last year.
Barabara gani?
Alilaunch ya Olchapasai.
Hiyo
Ila Olchapasai kwenda Shartuka.
Yes.
Kwenda Njibichi.
Yeah. Hiyo barabara ni ya kuwekwa lami. Bado haijawekwa lami. Leonard, uko na nini ya kusema kuhusu hiyo issue ya barabara?
Naona hii serikali ya UDA wataweka very soon because kuna wakati nilikuwa huko Sigor, kuna lami inaendelea kukuja nini, kunaendelea kujenga kukuja Siongiroi, then Ndanai, then wanakuja kujenga kwenda Shartuka all the way to Kilgoris. Yes.
Uko na matumaini?
Yes.
Okay.
Wewe.
Kwa upande wangu nikiangalia hiyo barabara kuanzia Olchopasei kwenda Nchipichi kwenda Shartuka mpaka Kilgoris. Nikiangalia tu hivi hiyo barabara itaweza kaa mpaka 2027 wakati ya election ifanyike. Kwa sababu kuna hizi zingine kuanzia Chepole kuja Siongiroi kuja Kataret, alafu nakuja Labotiet nakuja Chebunya, kuja Chebunya Kapelechoi inakuja kwenda mpaka Kilgoris. Hiyo barabara ni mbaya, hata ukipita ni mbaya. Na sisi na president akasema
hiyo nilipita 2023. Ilikuwa mbaya.
Na hii barabara ya Chepole na president alisema nitajenga. Na hiyo barabara ilikuwa budget ya 20 20 ngapi? 20, alikuwa budget ya 2022. Ilikuwa budget ya 1st June 2022. Hiyo barabara ilikuwa budget. Na hiyo barabara tena imeshaweka pesa ya kutengeneza hiyo barabara kuanzia huko kwenda mpaka Kilgoris. Na haijatengenezwa kuanzia wakati ule mpaka saa hii. Juzi wakati tulikuwa mazishi ya Ng'eno akasema In 2 weeks Deputy President
in 2 weeks. Atakuja.
Abraham Kindiki atakuja kulaunch barabara kuanzia hapa Mogondo kwenda mpaka factory Lam pita hivi. Bado saa hii tumemaliza 90 days bado hajakuja.
Robert, Tunamaliza, hebu ongea na watazamaji wangu wa Australia, wa Kalenjin, waongeleshe kilugha kabisa 30 seconds, wasalimie.
Yes.
Uwaambie mambo inaendelea aje huku Emurua Dikirr.
Okay, akotok biikab kutit, oamune? Echek ko kimi Emurua Dikirr, ng'alekab Emurua Dikirr tuguk tugul chekimwa president akere unfulfilled tugul. Ngamun kingemi mazishi nekibo Mheshimiwa Ng'eno, ko kikamwa kole in 2 weeks ko kayai kouni ak kouni, lakini nguni kemi 3 good months tom koyaak. Oret nekilaunchen kong'eten Olchobosei neng'eten Korkor, Olchobosei, Abosi, Njipiship, Shartuka, Kilgoris. Ko kilaunchen oranoton tarikit 7 mwezi wa 5 last year, 2025. Up to now kotom kechop oranoton. Ko biikyok, akere ale mie kechilenech en uyan, amoche kesoiten ak keng'omekitu ak kibur neng'om. Kongoi.
Salimia watu kinyumbani.
Okay, oamune ale? Oboiboi? Kokerto ano ng'alechu?
Kikere echek kele ng'alechon uon ole kakimwaita uon maitu serikalit.
Kikonye kikochigei cheitu ala kikonye kikochigei chemoitu?
Maitu ine chebo serikali, mami yu.
Okay, ingen kingomi President Mogondo kikonye korap Johana. Ko kikole in the next 3 weeks konyone ak kisto lam nimbo Kuanzia Chebole.
Chebole.
Ak kisto kobet kabisa ak kinde any mara kakile B4 ama nini, yaani kinde ne kechop lam neu nimbo Ndanai. Standard what?
B.
Standard B kechop komie. Kichop?
Tom kochop.
Kikany biik komwa imanit? Ker yon kokonyo en Bomet, ko ngonyo en komosin bo Bomet, kong'alal, baadaye komwoe imanit biik. Si alilia? Kile ne?
Kile ot akutunyoti.
Makile ot akutunyoti awendi olino, ak kolelen nebo gaa aitu, ako kokoesio biik tam kebore nebo gaa aitu. Ak yon somote kura, konyone koroni, yon kanam kura komakotoku boisionik. Ako kibore nenyonet serikali. So mi tuguk chenyolu tokeker ak echek sikolya, sitokeboisiewech. Ako kit nekimoche kityo ko lam, makimoche ot kit age. Yon kakoit lam ko kakonam business chito age tugul en koroni nemoche.
Ak sukulisiek Ak sipitali.
ak sukulisiek.
Tufungie.
So en biikab Kalenjin tugul chekerech en media mbalimbali kutoka America to Kenya and kutoka tena America, Australia, Germany, which the whole those countries. Ko ki biikab Emurua Dikirr. Ko kilenchech Our Excellency William Ruto, ni chekwoket aitu. Kelenchi ak echek kibur any sikeibun kuraisiek kobwa State House. Ko kikonyo betut nekikonori Honorable Ngong in 2026. Wikisiek chokoba en batai yu. Kole barabara nan kaosom bichok kole ong'eten Mogondo kole kwa Soiti achobe. Kole ong'eten Chebole mpaka Dikirr mpaka Kilgoris, ko orana achobe standard B. Kole achobe. Kelenchi ngunon Arap Ruto. So kelenchi ngunon ko ki biikab Kalenjin, kemoche yoiwech kasit, yoiwech barabara nekikemwa nekikinde rabinik immediately. Hasa Davis Chirchir, CS nebo barabara. Tafadhali, kama watu wa Emurua Dikirr tunaomba kwamba ututengenezee barabara wa kuanza Chebole kuja direct to Dikirr mpaka Kilgoris. Na wewe ni CS ya barabara na unasema ati yenu nitatengeneza siku gani? Aulete kwenye nenyonet. Ko kibo biikab kutit, ako biikab kutit ndio tulipiga kura 90% in Emurua Dikirr constituency. Ko kikilelen yukinye serikali ni yetu. Ak kelelen nenyon lakwet inan kebirchin kura. Kibirchindoito ano kura any chito nekakonyanyasanech kitambo? Amatakotoretech, rirtos biik chok en Ang'ata kiiben mbaret. Ak kolelen ati, oh, hii shamba ilikuwa ya nani. Lakini ko ki echek ko kibo Kalenjin kong'eten yu mpaka olimbo Pokot ano. Kelelen nyo serikalit netom koyoiwech kiy. Ikur chito neu Davis Chirchir kole kimelewenon, kilewenon rais. Kileweni rais, ndamabir kura inye kotome CS nebo barabara. Ako nyolu ikas kit nekitesentai ko ki wananchi chebo Kipsigis tugul, koyoiwech kasit. Kalyan singoek opposition counties neu Kisii, kibokeyochi kasit, neu Siaya keyochi kasit, neu Homa Bay keyochi kasit, neu Kisumu keyochi kasit, neu ano, yaani neu hata neu Mombasa keyochi kasit. Keng'etu biikab gaa kelelen nenyon serikalit. So kikonye mpaka au? Kokoek mursik chok kokiamdae sotonik mara kadhaa. Ak kelelen nenyonet serikalit. So amache Mr. President amwaun ibur any sikeibun.
Ko kibo biikab Dikirr ko bichon mi bitosiek ni ko sosoiwek. Tesetai lewenisiet en nguni, kikeni matokeo chekororon en lewenisietab ra by-election nekokitinye en Emurua Dikirr. So I don't have much to say. Thanks.
This is Mwabili Mwagodi TV. It is the only TV channel in the world where utakutana na mtu wa UDA na mtu wa DCP Wamekaa pamoja, wana agree, wana disagree, wana agree.
DCP wameketi pamoja.
Hakuna vita, hakuna matusi, hakuna ngumi. Guys, this has been my experience the whole day since 6 a.m. when I came to Emurua Dikirr to cover this election. I'm extremely proud of you, my brothers. Nawashukuru sana kwa ile mapenzi ambayo mumenionyesha mimi huku Emurua Dikirr. Mi ni mtu wa Taita Taveta County, lakini najisikia niko nyumbani, na pia kwenu nyinyi kwa kudumisha amani na upendo na siasa ya maendeleo, siasa bila chuki, siasa bila vita. Thank you very much for watching. Please share this video with each and every one of your friends around the world. Make sure they see this. Asanteni.